Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale pate kujua nilifika maeneo yepi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha of course. Niruhusu nianzie eneo la kule Mwanamwinga, inaitwa Mwanamwinga kule Kilifi. Watu wa Kilifi mpo? Hey. Okay, watu wa Kilifi eh? Ambapo basi wamiliki wa Magwe eneo hili wamepiga marufuku jamaa mmoja kwa kuwa na madeni mengi. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo anayejulikana kama bingwa wa madeni alikuwa wa kukopa, yani anakopa kila kitu, anakopa kama alikuwa anakopa mpaka mboga, mpaka anakopa mnazi, yani anakopa kila kitu tu. Kwa hivyo mpaka amepewa jina bingwa wa madeni. Yani wewe unafika mahali pako unaitwa bingwa madeni. Sasa amefika mahali anasema pahali wazee wamekaa usikae hapo. Fanya hivi, usikuje kaa pahali wanaume wamekaa, pahali kuna mkutano, pahali popote pa kufanya biashara na kupanga vitu za maana za eneo hilo, asifike hapo. Kisa na maana yeye ni bingwa madeni, hamtaki. Okay. Mungu atusaidie usije ukafika mahali ukaitwa bingwa madeni. Ni heri kuwa bingwa wa kitu kingine bana. Haya, nikatoka kule nikasema haya, wacha nivuke. Nikavuka moja kwa moja nikaenda mpaka eneo la Masii Mwala. Masii Mwala, yasemekana kwamba kuna mama mmoja wa hapa alimzomea pasta aliyemlaumu kwa kumpotosha mumewe, na inasemekana kwa mume wa mama huyo alichaguliwa na pasta huyo kama mwenyekiti wa kanisa baada ya aliyeshikilia wadhifa huo kufariki dunia. Jamaa alianza kuandamana na pasta huyo na kutekeleza majukumu ya nyumbani Siku ya kisanga hicho, jamaa ama demu huyo alifunguka na kumzomea pasta, nimechoshwa na tabia yako, wachana na mme wangu kama unataka amani. Unatembea naye mchana wote mpaka amesahau kilimo alichokuwa akiendeleza, na ndicho kilichokuwa tegemeo kwa mahitaji ya familia yangu. Yani mama amekasirika, anaona mzee kila wakati ako tu na mchungaji huko na pasta huko, kwa hivyo mzee amesahau kulima, amesahau kushughulikia familia yake. Sasa sijui na huyu mama naye huwa anafanya okay, nimeacha hapo anyway. Lakini si vizuri unapopata labda hata kama ni kazi ya kanisa, kama kazi yoyote, usahau familia. Anyway, ndio hapo pale. Naam, nikavuka nikatoka kule nikasema nimeachana nao, nikavuka mpaka kule Gorgor kule Sotik. Nikafika Gorgor kule Sotik ambapo basi mwanadada mmoja hapa alimwaibisha mmewe katika zahanati ya hapa kwa kudai hawajibiki kununua chakula. Daktari alipomtaka mrembo ale minofu ya kutosha kama njia ya kurudisha afya yake, alilipuka na kumsuta mmewe kwa kukosa kumtimizia mahitaji. Yani daktari anamwambia msichana, pahali upo umepunguza mwili sana, kwa hivyo enda ukifika nyumbani kula vizuri ndio angalau uongeze kilo, vile ulivyo hauko sawa. Tena akasema kaambia mzee wake, unaona ni wewe ndio unyewe unishughulikie nyumbani vya kutosha, uniletee chakula ufanye nini, unacho unaona nimekonda mpaka daktari anaona. Sasa hiyo ni akilipuka mbele ya watu. Okay. Hekima imekosekana vipi? Naam, niruhusu kwa ajili ya muda pia niende kwa haraka tu nikafika katika eneo la Mbololo kule Taita. Nikavuka mpaka Mbololo kule Taita ambapo basi karameni wa hapa anatafutwa na familia yake baada ya kutoroka na pesa zilizokuwa zimechangishwa ili kugharamia mazishi. Yaani kwa familia mnafika mahali mnasema tuchague so and so, yeye ndiye atakupokea pesa za mazishi. Alipopokea pesa za mazishi akapotelea pote, akaingia mitini. Ah, really? Ni kule Mbololo Taita. Ah, kwa hivyo sasa yeye anatafutwa mpaka na polisi. Hizo pesa watazipata kweli? Naam. Nimalizie eneo la Makima Mwea ambapo basi inasemekana kwa jamaa mmoja wa hapa aliangua kilio kakake alipomtisha kumchukua mkewe kwa kumfanya wake. Inasemekana kwa jamaa huyo alitelekeza mkewe akiwa na mjamzito, na siku ya kioja kakake alipompigia simu na kumtishia vikali kwa kukataa kumtembelea mkewe nyumbani. Yaani we umeenda umeoa mke, umemwacha tu kule mashinani ushago, alafu umeenda unakaa kule mjini, humshughulikii, umemtelekeza tu, au, na ni mke na ni mjamzito, na umeoa, alafu umemwacha huko. Ndugu yake akamwambia fanya hivi, usiposhughulikia mke wako nitachukua. Ai. Yaani huyu jamaa hawezi tafuta mke wake ama ni vitisho tu anamtishia ndio angalau jamaa ashughulike. Alifanya vizuri vibaya, sijui. Ah. Ulimwengu siku hizi kuna mambo. Na wanaume simjukumike. Mbona unaacha mke wako tu hivyo? Unaoa alafu na ulikuwa unaoa kwa ajili ya nani? Alafu unamwacha tu huko. Hiyo pia ni tabia mbaya. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya mpendwa msikilizaji, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.